Wozolo, wozolo. So tunakuingilia one of the longest bridges in Europe. One of the longest bridges in Europe. Hii nayo itakuwa ni episode, eh? Hii inaitagwa the Oresund Bridge, the Oresund Bridge. This thing is as long as, I guess, it's sijui kama ni 7 kilometers. Actually iko partitioned, eh? In total it is 16 or 18 kilometers long, something like that. I'm not very sure. Nitaifanyia research baadaye, wakati narudi nitawapatia the best information about it. So it's one of the longest bridges in Europe. But kuna moja iko ndani ya Spain inaitwa Vasco da Gama Bridge. Hiyo pia ni refu, I guess iko 18 kilometers long or something. So upande wangu wa kulia ni bahari, upande wangu wa kushoto ni bahari. Kuna barabara ambayo ni dual carriage, lane mbili kwenda, lane mbili kurudi, na pia kuna what we call train, railway tracks ambao pia ni dual carriage, lane moja ya kwenda, lane moja ya kurudi, si kama zile SGR yenye mpaka zipishane, hii ipite ndio ingine irudi. Hapana, hawa kidogo ushuru yao iliwafanyia kazi vile inafaa. So what I was saying about this bridge, it is crossing on something we call the Great Belt, the Great Belt. Sasa tulieni niwafundishe, manake hii hata yule mzee ama ngoja, hata si mzee, yule mwendawazimu anaitagwa Kamau wa Ngai. Si mnajua anakuwa kama mwendawazimu, si ndio? Hawezi shikanisha, he cannot fathom. So the Great Belt is a water channel that crosses to merge or to join the Baltic Sea and the North Sea. Rudia hapo na uandike na kalamu nyekundu ndo iwe inaonyesha vizuri kwa notes. The Great Belt is a water channel that merges ama crosses from and to and vice versa. We can say from the Baltic Sea to join the North Sea or from the North Sea to join the Baltic Sea, depending on how you want to put it. Bora umeandika na kalamu nyekundu ndio usisahau hizo notes. So this is a natural channel, sio kama ile inaitagwa Suez Canal, because Suez Canal is also a channel. That's not a channel, it's a canal yenye ina merge the Mediterranean Sea kutoka huku juu kushuka Red Sea kwenda mle chini Indian Ocean. Sijui kama mnanielewa. Kamau wa Ngai maundu maya ndũngĩnyitanithia ona ũngĩkamĩrwo heo ta iria ũnyite ona ũngĩona mũnyonyi ta iria ndũngĩ, you cannot understand your consequences of understanding consequences ni ngumu sana. Sasa najua unaona kama hii ni actuarial science ama what we call ngoja, ngoja, ngoja. Unaona kama ni actuarial science ama ile inaitagwa aeronautical engineering. Kamau wa Ngai titakũgũrũka titatia ndũngĩnyita ũndũ haha. So this is a very long bridge. You can count, make a speed constant ya 80 kilometers per hour. So for those who are very good mathematicians, I'm not going to increase the speed nor reduce because the pace between the vehicle that is ahead of me is very long na sina haja ya kuinterrupt na speed. So nataka muhesabu hii video kutoka mahali nimeanza bridge kwa sababu inaonekana kwa kamera vizuri, mniambie imekuwa ya muda gani. So you just calculate. Si mlifanya speed is equals distance over time taken under the influence of alcohol? Hiyo mahesabu sasa nataka tutumie leo. Tuseme Ustadh wa Europe was driving at a constant speed of 80 kilometers per hour. He took 7 minutes to cross the Great Belt Bridge or Oresund Bridge ukipenda. So how long is the bridge? Unachukua perimeter, pi r squared is equals a half base times length minus equator plus sha minus HIV. Unaona, sasa ukichanganya hiyo mahesabu yote utapata how long the bridge is, ndio? Tusirely sana na Google na AI za matakataka. Wacha tutumie mathematics, pure mathematics. Hii tumesema ni kama actuarial science ama aeronautical engineering. So bado hatujafika hata quarter hii bridge. Hii bridge ni ndefu mno. So wacha niwaonyeshe venye muone. Unaona? Hiyo ni bahari na hii ya left pia ni bahari. Hizo ziko kule na nyaya ni railway tracks. Hizo ni railway tracks. So tumesema this is I can say this is the second, according to my small understanding, this is the second longest bridge in the whole of Europe, in the entire Europe. The first one being Vasco da Gama, because Vasco da Gama ni moja, but hii ni iko na connections. Kumbuka hii ndio inakupatia the Oresund Bridge yenye inakutoka Copenhagen, ukipenda Copenhagen, Denmark, inaenda all the way towards Malmo, Sweden. Ngoja, ngoja. Hii lugha mnaweza kuelewa? Do you fathom the understanding of what consequences? I'm telling you. Akili yenu ni nzito sana. However, nikiangalia niko karibu kufika ukingoni. Ukiangalia hiyo bridge, unaona hapo hivyo? So ile green greenish iko hapo hivyo ni ardhi. So tutakuwa tunamaliza bridge. So you just need to calculate and see. Nitakwambia mahali penye nitaweka stop. Nikisema stop, unakatiza, alafu narudi pale kwa park, nilianzia bridge saa ngapi, nimechukua muda gani kuvuka hiyo bridge, alafu nicalculatie Tuone best mathematicians ambao ni mafollowers wa Ustadhi watapata ni kilomita ngapi urefu wa hiyo bridge. Tumesema jina inaitwa The Great Belt. Ukigoogle the Great Belt in Denmark itakupatia hizo details zote. Tumesema actually it's a bridge yenye inakuanga na connection like iko na parts tatu if I'm not very wrong, which this should be 7.8 kilometers long. Alafu kuna ingine ambayo iko around, stop, ushafika, hii ndio mwisho wake, stop hapo sasa ndio utachukulia. Ina connect another 6 point something kilometers na another 6 point again 6 kilometers. So in totality ndio inakupatia hizo almost sijui 18 point something kilometers. But this stretch ya hiyo Great Belt ndio nataka tuhesabu tujue iko na urefu wa kiasi gani. Otherwise nishaimaliza, ndio hizo fuo fuo za Baltic Sea. Upande huu ni Baltic Sea, inaelekea Baltic Sea upande huu, na upande huu imetoka the North Sea. Otherwise wozolo wozolo. So unaweza adjust speed yangu sasa, nishamaliza bridge ndio niwapatie calculation nzuri. Sasa nafinya mpaka 88. Otherwise it is the way it is. And shortly ni kama tavuka bridge nyingine pia. Hii hata sijamaliza, haina haja niikate because again naona that's just a small part of it, na kuja kupatana nayo tena. So we are going to still calculate in totality, but that stretch, hiyo ndio first stretch. Tumesema hii stretch inakuaga iko na kilomita 18 but iko parts tatu. So that's the first part, hiyo yenye tumetoka. So tutakuwa tunaingia the second part. Nitakwambia start pia tuihesabu iko na kilomita ngapi urefu. So this video ama this adventure must be of people who have got consequences of eligibility and mathematicians in the head. Naona nĩ nginya ciongo cianyu ikorwo ciĩna ciongo cianyu ciĩna ciongo njega, akili cianyu ciĩna akili, yani akili zenu ziko na akili, ndo tuweze kujua urefu wa part 1 ya hiyo bridge, urefu wa part 2 of the bridge, na sijui kama tutapitia the part 3 of the bridge, manake mimi kwenye naenda sifuati barabara ya Malmo, but anyway tutaangalia kama tutaipata pia, ni adventure. So hiyo ni sehemu ambayo ni kama imetengenezwa tu manually ama man made, ikajazwa jazwa ikamalizika. Manake bado nikiangalia kushoto kwangu ni bahari, kulia kwangu ni bahari. So for that reason nataka sasa hii bridge nitaivuka na constant speed ya 85, sio 88. So I'm going to reduce to 85 and that's what I'm going to cross at. So nikianza kuvuka bridge mahali penye imeanzia, manake I can see it on my navigator, nitakwambia start. So utacalculate iko kwenye sekunde ngapi, na nikisema stop utajua ilianzia wapi. So karada, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Start. Anzia hapo sasa. Constant speed ya hii part 2 ni 85 kilometers per hour. So utacalculate uangalie driving at 85 kilometers per hour imetuchukua muda gani, dakika ngapi, sekunde ngapi, alafu ukimultiply, ukidivide na utafute square root, utaweza kujua urefu wa bridge ya part 2 ni gani. Kumbuka kwenye comments nataka mlete majibu. Ustadh, part 1 was 8 kilometers, part 2 was 3 kilometers. Kama kuna part 3 tutajua, bado sijui. This is the first time navuka hii bridge. But either way naweza angalia kwa navigator hapa hivi. No, I will not be using the third part. Yeah, so itakuwa ni only two parts. So nataka mnihesabie the first part and the second part ndo tuweze kujua which one of the consequences is the perimeter of the answers that I need. Si ndio? Which one of the consequences is the perimeter of the answers that I need? Hii tumesema hata Kamau wa Ngai itakũgũrũka tita atia na ona angĩgũrũka ndangĩhota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. He cannot fathom, hawezi understand, si ndio? We are still cruising at 85 kilometers per hour. That's a constant speed yenye nimesema. So tumesema hii bridge kwa jumla in totality, nataka mtuletee majibu, mtuambie kwenye comments, ustadhi, hiyo bridge uliyovuka almaarufu the Great Belt yenye inavuka kugawanyisha the North Sea na Baltic Sea, ama kuchanganya the North Sea and Baltic Sea, kama vile Suez Canal inagawanyisha ama inachanganya the Mediterranean Sea na hiyo ni speed camera. Oh. Kama vile inachanganya Mediterranean Sea and the Red Sea, ni kilomita ngapi? So bado tuko kwenye part 2, sijasema stop. Ikifika mahali penye mwisho wake upo, kuna kijimashua kiko pale yenyewe watu wanajiamini, wala kile siwezi vuka nacho. Eloi Eloi lama sabakthani. So bado niko kwenye constant 85. So kama ni calculations, kama kweli mathematics is reality, we are going to find the actual distance ya hizi bridge mbili. Because tumesema the first bridge ilitumia 80 kilometers per hour, ukipenda 80 kilometers per hour, na hii ya pili nimetumia constant speed ya 85 kilometers per hour. So tutaweza kujua the first one ilianzia wapi ikamalizia wapi kwenye speed ya 80 imekuwa ni kilomita kadhaa, na.
Part ya pili vile vile. However, nimekuwa niko na uwezo wa kuwapeleka chini ya maji mle mwenye tunnel kadha wa kadhalika. Sasa leo nimewaleta juu ya maji. As we always say, whatever goes up must come down at a particular time. The word is must. Underline the word must. Whatever goes up must come down at a particular or at a given time. However, whatever goes down must not go up in because it might have come from up. So if you are from up and you went down, probably you'll be going down forever, never to be seen again. So kama mimi nimekuwa na uwezo wa kuwaleta chini ya maji, kuwapeleka chini ya maji kwenye matunnel, leo nimekuwa na uwezo wa kuwapeleka juu ya maji kwa hii inaitagwa the Great Belt. So hicho ni kiblink kilikuwa tu kinaitwa for blink, inaitwa kuna stop for blink, sijui ni ya nini, but hiyo bridge kama ina openingi, seems like ina openingi kama sijaelewa, because bado tuko ndani ya bridge but hiyo iko na madoido yake. However, nikiangalia kama mita zingine 600 naona tutakuwa tumalizia hiyo bridge. So nitakapokuambia ustop itakuwa ndo hapo unakatia hiyo video ama una pause hiyo video, unaangalia ni sekunde ngapi na unaweza kujua hizo kilomita ni ngapi za bridge part 1 na bridge part 2. Otherwise tuthiĩte o wega biũ, tuthiĩte o wega biũ. Kuna jina sijui linasomwaje, ningekwambia venye linaitwa, but sasa hiki kidanish bana kitafanya nijiume ulimi. Inajiita Storebælsbroen. Mama yangu, hiyo ni gani sasa? Storebælsbroen. Whoever lives in Denmark, whoever can speak Danish anaweza tuelezea inamaanisha nini ama inatamkwaje ama inapronounsiwa aje. However, nikiangalia mbele yangu kwenye chini ya mita 200 300 ni kama ninaelekea kumalizia hii bridge. So tutacalculate pia tujue ni ya urefu wa kiasi gani, ni ya urefu wa kiasi gani, which is very important. So nikiangalia hapa hivi naona kanitamati upande wa Baltic Sea ni huu wa kulia, upande wa North Sea ni ule wa kushoto. Nikiangalia mle mbele naona tunafika kwenye fuofuo, naona tunafika kwenye fuofuo za bridge hii. Otherwise bado hatujafika. Tukifika nitakwambia. Tukifika, one of the things that I'll be telling you ni kukwambia stop, ndo tumalizie hiyo bridge mahali penye ilipo. So ukiangalia kwenye navigator yangu you can see how it is. Hapo kuna green, ndo mwisho wa bridge, ndo mwisho wa bahari na ardhi. So nikikwambia ukate, hata kwenye barabara utaona kuna vichuma fulani. So hizo vichuma ukiziona ndo zitakuwa zinakwambia stop. So get ready, get ready, get ready. Stop. Katia hapo, piga mahesabu. Wozolo, wozolo. Iko namna hiyo, iko namna hivyo. So hapa ni kama kuna toll fee. Hapa kuna stop control. Seems like kuna toll gate ama toll fee ukipenda. Otherwise hiyo ilikuwa tu ni adventure hiyo bridge na tushaimalizia. However, naweza kugusia gusia the toll bridge, tuiangalie tuone kunaendaje. So card, cash, express. So I don't know whether this is card ama is express. It should be express if I'm not wrong, but anyway, tumalizie hapo, tuwe pamoja jamaa. Sam Ladia.